Assalamu alaikum. Leo katika mada yangu nawaletieni somo ambalo linahusiana na paka. Najua kila mmoja wetu anamfahamu paka vizuri. Kama umjui paka, basi muangalie paka ndio huyu. Paka ana matumizi mengi, ana mambo mengi mazito, na mimi leo nimependa niwajumlishe niweze kuwafundisha somo hili linalohusiana na paka. Paka ni mnyama, paka ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kama viumbe vingine. Basi kuna paka mweusi, kuna paka mweupe, kuna paka mwenye rangi nyeusi na nyekundu. Basi kuna paka mwenye rangi nyekundu. Basi kuna paka aina tofauti tofauti katika dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba. Lakini wanyama hao Mwenyezi Mungu amewaumba, basi wanyama hao wana akili sana, wana mambo mengi, ndio maana unaona paka huwa ni kiumbe cha ajabu. Basi paka anaweza akawa anajisaidia sehemu na akaficha ule uchafu wake, kwa sababu anaujua kwamba unaweza ukatumika katika masuala mbalimbali mabaya. Uchafu wake wa paka unatumika katika masuala ya kupiga mtu nuksi, mikosi ya ajabu, baraa, matatizo chungu nzima. Paka mweusi, hiyo uchafu wake ukichukuliwa ukachanganywa na baadhi ya dawa, basi una uwezo wa kumpiga mtu kombola hatari likamletea nuksi, pia likavuruga biashara zake, pia likaharibu masuala yake yakawa ni ya mikosi, mambo yake yote yakayumba. Pia paka ana uwezo wa kumhamisha mtu na yake akichanganywa na vitu vingine. Basi hiyo ndio utajua kwamba paka anatumika katika masuala gani. Paka huyu huyu unayemuona pia anatumika katika masuala ya kuondosha jini. Manyoya yake yana uwezo wa kumuondosha jini utakapokuwa umeutumia katika utaratibu maalum. Hiyo ni dawa ambayo inatumika na paka. Pia ninaendelea kuwafundisha. Basi unaweza ukajua paka aliyekufa mwenyewe, yani paka akauawa au wewe hujamuua paka ukamkuta amekufa, lakini paka huyu au mweusi, basi ana uwezo mzuri, mifupa yake ina uwezo mzuri wa kukamata mwizi au kuona mwizi au mtu mbaya mchawi. Ukifunga katika nyumba yako, basi pia ni kinga. Unaweza ukafunga katika mlango wako au ukaweka pale unapolalia ukanuia, basi kama kuna mtu anakuja kufanya jambo, basi utamuona live na utaanza kuona kila kitu. Huyo ndio miujiza ya paka. Paka huyu unavyomuona, pia kucha zake, paka unavyomwangalia kila kitu, ana nguvu. Na paka huyu ana mambo, ana maajabu sana makubwa. Paka huyu ana uwezo wa kumuona jini au pepo au kitu chochote kibaya kitakapokuwa kimeingia katika ndani ya nyumba yako, na ana uwezo wa kufanya maajabu sana. Paka ana uwezo wa kumuona jini yeyote yule, au paka na majini anabadilika anakuwa paka. Unaweza ukakuta majini pia wachawi wanamtumia paka katika masuala yao mengi mbalimbali. Paka huyu anatumwa kwenda kwa mji kupeleka habari au kutafuta alete habari, na ana uwezo wa kuona maswala na akamletea, au mara nyingi wachawi wanapenda kuwafuga paka na kuwatumia katika masuala yao mbalimbali. Ndio maana unaweza ukakuta paka anakusumbua katika nyumba yako, anakuja anapanda juu ya bati, analukaluka, anatembea kila wakati. Basi ukimuona paka mweusi au paka mweupe mweupe anatembea katika maeneo yako, basi ujue wachawi wanamtumia paka na wanampenda paka sana. Pia unaweza ukamuona paka anabadilika badilika, macho yake mekundu, basi kuna paka wamechanjiwa baadhi ya madawa ambao wanatumwa, na ukishamuona amebadilika katika rangi hiyo, basi unajua tayari kaisha jua kuna nini, au amekuja kukagua au kuwapelekea ujumbe. Basi paka anatumiwa sana sana na wachawi kuwapelekea taarifa na masuala mengi paka anayo. Basi kama ulikuwa ufahamu paka katika masuala yake, basi ukimuona paka katika eneo lako kila wakati anakusumbua kila wakati hivi, basi ujue anatumika na wachawi na kwenda kuwapelekea taarifa mbalimbali kuhusiana na wewe. Paka ni mnyama, paka ana mambo mengi, ana uzito mwingi kuanzia kama nilivyoeleza. Paka ana roho ngumu sana, hata kufa paka huwa anachukua muda sana. Basi na leo nimewaletea habari hizi na masomo haya. Endelea kujifunza na kusubscribe na kushare na wengine waweze kupata faida hii kupitia paka. Pia paka kuna utaratibu maalum ukitengeneza, unaweza ukawa unapita sehemu bila kuonekana. Yaani ukipita sehemu bila kuonekana ukiwa umechanganya na mbegu fulani ukapanda, basi paka ana maajabu mengi, ana mambo mengi mazito. Hiyo ni faida nimewaleteeni paka huyu. Kama unavyomwangalia ana mambo mazito, ana mambo mengi, na mimi nimewaletea faida hii ili na nyinyi muweze kuijua. Ukitaka kunipigia namba zangu za simu ni 0745 38 28 90 au alama ya kujumlisha 255 74 382890, hizi namba zangu za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Imo au Instagram au Facebook, ukaandika Dr. Sharifu Sharifu na ukajifunza masomo mengi na mambo mengi kupitia kurasa wangu. Shukran.